Yes, so what's up my beautiful people? It's me again, the BB from Indian Media. Sema nini bana? Wadau wangu leo nimeamua kuingia kitahani kwetu bana, na challenge yangu fulani hivi amazing sana, so utakwenda kuipenda. Nilikuwa nimewamisi bana mtaani maana pamepoa sana. Hivyo naingia kama hivi namfuata mshikaji hapa ili mradi nimuulize mawili matatu. Unajua tena challenge yenyewe utakwenda kuifahamu. Sitaki kuongea sasa hivi, nataka tufanye kama surprise. Ni aje? Gonge tano hapa. Mishe zinasemaje?
Ah, siko poa tu.
Uko fresh kabisa.
Yeah.
Asubuhi yako imekuwaje?
Ah, asubuhi imekuwa fresh, imekuwa ni asubuhi njema.
Njema kabisa.
Yeah.
Sema bana, mimi nina challenge yangu hapa, nataka msaada. Sijui upo ready?
Yeah, inawezekana kama msaada wenyewe utakuwa naeleweka yani.
Utakuwa unaeleweka.
Yeah.
Lakini si unawafahamu wazungu vizuri?
Wazungu. Watu weupe.
Eh.
Yeah.
Unawafahamu?
Ndio.
Sasa kuna kile Kiswahili chao kile. Nataka upite nacho. Waga wanaongeaje hivi?
Kiswahili.
Yeah.
Yaani cha kwanza Mswahili ni mtu ambaye anajua Kiswahili vizuri. Yaani ikiwa kama hakuna, anaweza kusema hakuna. You know, kama na hayo. Yaani Hakuna.
Wanasemaje? Hakuna.
Eh, wakati ndo hakuna yenyewe.
Wow,
yaani kama hakuna matata, hakuna matata, you know?
Jamani. Ah, umeupiga mwingi sana wanangu. Asante sana, shukrani. Umeisikia hiyo? Bado naendelea kutambaa mtaani kwetu au sio? Usisahau kutufollow jamani. Indian Media. Twenzetu hivi yani. Aje?
Fresh.
Uko poa?
Yes sir.
Mishe zinasemaje?
Niko poa.
Okay, upo ready niko challenge because nina challenge yangu kabambe.
Yes sir.
Okay, wazungu si unawafahamu wazungu?
Ndio nawafahamu.
Okay, sasa nataka upite na kile Kiswahili chao kile, maana kuna Kiswahili waga wanaongea, nataka upite nacho.
Kile?
Eh.
Wanaongeaga kawa wanataka kusema mambo, wanasema mambo.
Ah, wanasemaje?
Mambo.
Mambo.
Yes sir.
Wazungu tupe msemo mwingine, wanasemaje hivi?
Akitaka kusema habari, wanakwambia habari.
Abal, jamani umetisha sana. I say. Asante sana kwa muda wako. Sema nini, bado naingia kitaani mwanangu, nazunguka nao, nilikuwa nimewamisi sana. Aje?
Fresh kwema.
Kwema, uko poa?
Niko poa.
Za kazi?
Ah, njema, tunapambana hivyo hivyo.
Mnapambana hivyo hivyo. Okay, vizuri sana. Mimi nina challenge yangu hapa kidogo, nitaka kidogo tuburudike mwenzangu na wewe. Sijui unasemaje?
Karibu.
Nikaribia, asante. Wazungu si unawafahamu jamani?
Nawajua.
Unawajua? Ah, sasa kuna kile Kiswahili chao kile. Nataka tupite nao. Waga wanaongeaje hivi?
Ah, wazungu sio wazoefu wa Kiswahili. Sasa ukiniambia Kiswahili chao.
Ni sawa, sio wazoefu lakini kuna wale ambao wanajifunza kweli na wakiongea. Sasa nataka tupite huko.
Hapo ni ngumu. Yaani kama ungeniambia tuige Kiingereza chao ndio tungejaribu. Ila kuiga Kiswahili chao.
Jamani, Kiswahili chao mimi nakitaka. Eh? Japo hata kwa mambo shwari mzima utakula ugali Kiswahili chao. Sasa tunaenda sasa tunapita mle mwao sasa.
Kwa zile lafuzi yao tu ndo naitaka hivi.
Usinicheke jamani.
Okay, nimekupa hata hapa navuta hisia ya mzungu mmoja ambaye nilikuwa kuongea naye Kiswahili ndo naivuta hisia yake.
Eh, jaribu kuivuta jamani, tunasubiri.
Mambo. Mzima wa afya. Chakula ugali na maharage. Yaani unamsikia kama msukuma msukuma hivi.
Wewe umetisha sana mwanangu. Tuweze tu hivi bado ni wengi jamani, mimi nataka nichukue idea. Ngoja tuanze na huyo hapa. Ni aje?
Safi.
Uko poa?
Ndio.
Pole na majukumu jamani.
Asante.
Challenge umeisikia au ndo niipitie tena?
Sijasikia kabisa.
Wazungu unawafahamu?
Wazungu ndio.
Sasa kuna kile Kiswahili chao kile nataka tupite humo ndani.
Kiingereza?
Ah, Kiswahili chao kile cha wazungu unakijua tena?
Ah, kile sikijui kabisa. Sasa nikaongopa.
Ukijui? Kwa hiyo hujawahi kumsikia mzungu anaongea Kiswahili?
Mzungu?
Eh.
Ah, sijawahi kabisa.
Jamani. Shwari.
Shwari eh.
Jaribu hata kukumbuka kumbuka hivi anaongeaje mzungu Kiswahili?
Yaani nakumbuka kabisa, sijawahi kuona.
Hujawahi. Jamani kasema hajawahi, ngoja tuzunguke kameramani. Naomba kuna mwingine hapa. Naomba tumzungukie kama hivi. Ni aje?
Fresh.
Uko poa?
Kabisa.
Ah, naona umetulia mwanangu.
Ah, sielewi mazingira kabisa.
Ah, mambo hayasomi.
Hayasomeki.
Ah, ngoja tuenze tu na hii hapa tuenjoy kidogo na kicheko fulani hivi. Wazungu si unawafahamu mwanangu?
Nawafahamu.
Eh, sasa kuna kile Kiswahili chao kile mwanangu, nataka tupite nacho.
Kiswahili gani hicho
Kiswahili cha wazungu kile mwanangu, si unajua tena waga na Kiswahili chao fulani.
Eh, nakielewa.
Eh, wao wanasemaje hivi?
Ah. Mambo. Sijui kama umeelewa hapo.
Aise, wanasemaje hivi?
Kama mambo.
Eh, mambo.
Uko poa. Ah, kabisa.
Jamani, hivi wakitaka kusema Mungu mnene, wao wanasemaje?
Ah, hapo mimi sielewi.
Aise, bado.
Utafurahi sana, utaenjoy sana. Bado nipo kitaani kwangu au kitaani kwetu au sio? Ni wengi sana. Cameraman, naomba ucheze na mimi hapa. Kuna mwingine huyu hapa, naomba tuongee naye. Ni aje?
Ah, salama.
Mbona shamra shamra nyingi, kuna nini tena?
Ah, si nilikuwa naonesha unyamwezi hapa.
Unyamwezi. Nataka tuoneshe na unyamwezi kwa upande huu hapa. Wazungu si unawafahamu mwanangu?
Eh, nawafahamu.
Sasa kuna kile Kiswahili chao kinataka tupite nacho hivi.
Kia Kiingereza fulani.
Kiswahili sasa unajua Kiswahili cha wazungu kile namna gani vipi?
Ah, hicho sija. Nakielewa, tunajua ukiongea kweli lakini sija mpaka unieleweshe fulani yani.
Yaani si unajua Kiswahili cha wazungu?
Eh,
Wazungu wakiwa wanaongea Kiswahili kuna namna, yani kuna lafuzi fulani wanaiongea hivi. Sasa nataka tupite nayo, wanaongeaje?
Hiyo hapo kazi ni kubwa sana.
Jaribu jamani, hata mambo au vipi, umekula ugali, yani hivyo yani.
Ah, poa. Mambo.
Jamani, kuna unavyoongea hivyo.
Si mimi naongea sasa unaniambia tu.
Twende hivyo hivyo mwanangu, twende haya. Anasemaje?
Ah, mimi hapo unajua kingine Kiswahili hapo kinanibana hapo. Kiswahili cha wewe niambie Kiswahili cha Tanzania hapa ndakielewa.
Mimi nataka wazungu mwanangu, tupite na wazungu cha kizungu kile.
Hicho cha kizungu ni noma sana, kimenikaba.
Kimekukaba. Yeah. Jamani mwanetu kimemkaba. Ngoja. Kuna huyu hapa mshikaji wangu, ngoja tupite naye mwanangu. Vipi?
Shwari.
Uko poa?
Sana.
Mzee wa music. Wewe una enjoy sana ukiwa kwenye music, ukiwa unaweka music hivyo kwenye boda.
Eh.
Sana.
Sana.
Vibe inapanda.
Kweli.
Sasa mwanangu, mimi na challenge yangu hapa mwanangu, sijui unafahamu mzungu au wazungu unawafahamu?
Wazungu?
Eh.
Hamna, siwafahamu.
Jamani unawafahamu? Wewe kweli ushindwe kuwafahamu mzungu, ushindwe kufahamu mzungu kweli?
Mimi najua mtu mweusi, simjui mzungu.
Mweupe umjui?
Hamna.
Mwanangu unamjua, fanya kama unamjua mwanangu.
Hamna, simjui. Maana mimi najua nitakosea hata nikimjua.
Hamna, utokosea mwanangu, ni kawaida kama unavyoongea hapo.
Hamna.
Shwari tena mwanangu, mbona unanifelisha mwanangu? Unataka kunifelisha mwanangu?
Hamna. Shida sio hivyo. Shida si.
Kwa unahisi uto umfahamu?
Eh.
Shwari.
Shwari.
Jamani kasema amfahamu, naona wengine ndio hivyo wanaendaenda sielewi. Ngoja nifuate, kuna boda fulani anaitwa sijui nani. Kameramani, bado tunazunguka jamani. Nakutaka boda, nakutaka. Samani njoo. Ni aje?
Poa kaka.
Uko poa? Jamani kaka tena jamani.
Kwani siwe ni kaka?
Okay, basi twende hivyo hivyo. Mungu mnene.
Mungu.
Eh.
Mungu
sio mnene. Twenzetu hivi wazungu unafahamu?
Eh.
Haya, kuna kile Kiswahili chao kinataka tupite nacho hivi. Huwa wanaongeaje hivi?
Kiswahili chao hapo ndo sijui sasa.
Jamani, mnakosaje kujua bana wakati maboda nyewe mna simu kubwa waga mnatembelea mitandao ya kijamii huko, mnakosaje kujua Kiswahili cha wazungu jamani?
Yaani kukijua ndo shida sababu sisi na watu ambao tunafanya kazi na tunawafuatilia lakini kujua Kiswahili chao ndo shida.
Fanya kama una kisia kisia hivi. Eh? Kama unajaribu jaribu hivi basi.
Yaani hata kuja.
Usiboe jamani, usiboe.
Hata kujaribu.
Jaribu bana, mbona unaniboa mwanangu?
Yaani hapo labda cha South Africa labda.
Cha South Africa tena? Wewe unaongeaje? Naambia wewe unaongeaje jamani? Aisee, mdau wa Indian Media asema nini? Bado nipo kitaani kwangu jamani, huwa navimba sana nikiwa kitaani kwangu kwa sababu wanangu wao waniangushi, wananipa support jamani, vitu kama hivyo, lakini bado sijamaliza, bado nazunguka, maana leo ni siku yao ya kuwazungukia wanangu wa mtaani, vitu kama hivyo. Lakini pia usisahau kuwa Love Clinic hipo, nitakuletea challenge zile. Kama una mahusiano yako basi subiri, kaa muda wa kula, ili mradi uweze kujua kweli unapendwa kweli au vipi. Bado tuna hii hapa mzungu Kiswahili chake anaongeaje, utakula ugali kama hivyo ulivyosikia. Vitu ni vingi, bado tunaingia ili mradi tuweze kupata challenge nyingi au aina nyingi za Kiswahili cha wazungu. Paniaje?
Safi.
Uko poa sister?
Niko poa.
Jamani. Sister mwenyewe. Twende na challenge hapa. Wazungu unafahamu?
Nafahamu.
Okay, sasa kuna kile Kiswahili chao kile nataka upite nacho.
Haya, twende basi.
Niambie sasa wazungu waga wanaongeaje Kiswahili?
Fincho foncho nyo nyo no.
Mungu wangu, hicho ni Kiswahili.
Kiingereza cha Wahindi.
Mimi nataka Kiswahili chao cha wazungu.
Haya, twende. Wazungu wanaongeaga sijui sasa nianzaje sasa niambie basi.
Jamani, kuna kile Kiswahili chao cha wazungu kile, yani kuna namna waga wanaongea hivi, yani unakuwa sielewi yani.
Wanaongea. Subiri sasa nianze. Oh ya, mambo. Poa. Mzima? Unaitwaje? Mimi naitwa Mama G. Unaishi wapi? Mimi naishi Dar.
Ala!
Umetisha sana sister yangu. Sema nini? Ah, nimempenda sana maana amechangamka bana. Twende na hawa wengine huko, naona wapo hapa wananizungukia. Kuna huyu hapa sister yangu anakata. Unajua wafanyabiashara jamani ndio hivyo. Habari sister?
Ni nzuri.
Ah, usalama upo?
Upo ndugu yangu, sijui.
Ah, wafanyabiashara hawalali.
Ah, tutalalaje ndugu yangu, maisha ni kupambana.
Ni kupambana au sio?
Eh.
Naomba ufanye kama unageuka hivi sister yangu akuone. Ulivyo beautiful.
Eh.
Sema nina challenge yangu, twende kama hivi yani.
Oh.
Unajua wazungu?
Nawajua.
Sasa kuna hii hapa, kuna kile Kiswahili chao kile waga wanaongea, twende nacho hivyo yani.
Oh.
Wanaongeaje?
Mambo. Uko poa?
Ah, jamani. Mimi nakwambia uko poa.
Uko poa? Maana unajua Kiswahili cha wazungu hawakijui vizuri wale wa nani tu wale.
Sasa ndio wao wanapitaje? Nataka misemo hata miwili mitatu hivi kidogo wanavyoongeaga yani.
Unaendeleaje?
Ala. Aha, twende nyingine ipi?
Na wewe njoo tata.
Umetisha sana. Maana tuanzie tu hivi hapa tukawasake wengine hapa. Yuko wapi yule sister yule alikuwa anasema, sister naomba uje basi tugonge hapa dakika 2 sister yangu jamani. Ah, sister yangu mwenyewe, salama sister.
Salama.
Ah, mambo yanaendaje?
Yanaenda sawa tu.
Jamani, nataka tupite na Kiswahili cha wazungu hapa kama unakipata vizuri.
Yeah.
Wanaongeaje wazungu Kiswahili chao kile?
Mimi wazungu nishaga ongea nao, kwa hiyo mimi sikuwa naogopa. Kwa hiyo mimi mmoja aliniambia sister mambo, nikamjibia poa. Uko sawa? Niko sawa kabisa.
Jamani.
Za nyumbani nzuri.
Jamani.
Yeah, kwa sababu mimi nishafika yeko kule kabisa Makere. Tulipigana migration pale. Ah, tulipita.
Uligonga nao.
Yeah.
Fresh kabisa. Inaonekana alikuwa anaongea Kiswahili kizuri, maana hiyo mambo yenyewe inatoka fresh kabisa, imenyooka.
Yeah.
Ah, jamani.
Ina maana niacha hadithi kule.
Jamani.
Yaani nilikuwa napita nao Kiswahili pale. Ah.
Sema nini mdau wa Indian Media? Sijawahi kukutana na mabinti ambao wanajiamini kama hawa ambao nimekutana nao leo jamani. Yaani sijui maybe. Okay, wazungu unawafahamu?
Wazungu. Wazungu nawafahamu.
Unawafahamu vizuri sana kabisa.
Sio sana.
Kiasi chao, twende hivi basi. Unajua kuna kile Kiswahili chao kile nataka tupite nacho hivi yani.
Kiswahili gani hicho?
Kiswahili kile cha wazungu kile bana, si unakijua tena. Nataka tupite nacho hivi yani.
Haya, tujaribu kupita nacho.
Jaribu tusikie wanavyoongea yani.
Kiswahili cha wazungu.
Boa nicheka jamani, shida nini?
Ai,
Au kinakuja afu kinakuchekesha.
Yaani ni hatari sana.
Jaribu jamani tukisikie hicho chenyewe.
Aya mapiano.
Aje mtende, rudia tena.
Aya mapiano.
Sasa umetisha sana bwanangu. Kameramani, naomba tuwaingilie hao wengine hapa ambao wanacheza. Naomba tuwaingilie kama hivi yani. Naomba unifuate. Ah, brother ni aje?
Shwari kama kawa.
Kama kawa uko poa?
Yes, sure.
Mishe zinasemaje?
Mungu mwema.
Mimi na challenge yangu, sijui upo ready ni kuchallenge.
Haina shida.
Haina shida eh? Sasa wazungu unawafahamu? Kameramani anaonekana vizuri? Geuka hivi aonekane vizuri, si unajua tena.
Wazungu wewe unafahamu?
Unawafahamu? Sasa kuna kile Kiswahili chao kile nataka tupite nacho hivi.
Kiswahili cha kizungu? Wazungu waga wazungumzi Kiswahili.
Ah, wanazungumza bana, kuna kile Kiswahili chao. Wengi wanajifunza ujue sasa hivi. Sasa kuna ile lafuzi yao ile nataka tupite nayo.
Ah, mimi sikifahamu Kiswahili cha
Jamani. Ngoja. Jamani, mashabiki wa Alliance jamani, mbona wananizingua hivi, wananikimbia jamani, shida nini? Jeldo, kuna Jeldo hapa. Brother. Naomba uzunguke hivi kidogo tukuone salama.
Salamu.
Misha zinasemaje brother?
Ah, fresh, tunashukuru Mungu.
Sawa. Challenge umeisikia au nirudie tena?
Ah, yes, sijasikia, rudia kidogo.
Ah, wazungu si unawafahamu lakini.
Nawafahamu.
Sasa kuna kile Kiswahili chao kile. Nataka tupite nacho kile Kiswahili chao.
Wazungu hawaongeaji Kiswahili wazungu.
Wanaongea bana, sasa hivi wanajifunza ujue.
Ah, hapana sijajua.
Ukijui, hujawahi kuwaona?
Hapana sijawahi.
Niaje boss?
Safi, inakuwaje?
Fresh, mishe zinasemaje?
Safi.
Nakuona.
Mimi nakuona.
Kidevu hicho?
Kimekuja.
Aha. Haina shida ba, mimi na challenge nataka tu challengeane hapa kidogo, so sijui upo ready?
Nipo ready.
Okay, wazungu si unawapata mwanangu?
Hata wewe mwenyewe si unawapata, mimi nawaelewa wazungu.
Ah, okay, sasa kuna kile Kiswahili chao kile nataka tupite nacho hivi.
Kiswahili
Cha wazungu, nataka tupite nacho hivi.
Tupite nacho basi.
Pita nacho nataka sasa unaambie wewe misemo hata miwili, sentensi hata mbili hivi za wazungu wakiongea Kiswahili wanaongeaje?
Ah, wazungu wakiongea Kiswahili bwana. Yaani wakiwa kwenye muda wa Kiswahili utasikia Ve ve. Yani Kiswahili chao ambazo hakieleweki hivi. Yani sentensi za kuongea Kiswahili kwa wazungu. Sio so fresh.
Tupe kama mbili hivi bana tukipate yani. Twende nacho turuke nacho hivi.
Ah, kuruka nacho mwanangu hapo mimi sikielewagi.
Ukielewi.
Yani sielewagi mzungu ana yani inazimika.
Sawa bana, asante kwa muda wako.